Bana, as normal as usual, it's Blue Monday. Mimi naitwa Kinda, niko na my brother Elmando. Mzangu ni aje?
What's up bro? What's up, what's up bro?
Kama kawa.
Unyama mwanangu.
Fresh.
Unyama kabisa full.
Mwezi wa Valentine, familia inasemaje?
Wewe mwezi wapenda nao? Ah, tuko cool mwanangu. Nahisi kama Valentine yangu haijakaa vibaya. Tarehe mpaka tarehe 14.
Mambo yatakuwa
Ah, mambo yatakuwa fresh bwana.
yeah, sawa mzee wangu. Matukio ni mengi ambayo yametokea kwenye weekend hii hapa hii.
Yeah.
Tukio kubwa ambalo sehemu nyingi na watu wengi walikuwa wanalitupia macho yao ni kuhusiana na show ya Davido. Cha kwanza natamani kufahamu overall show kama show ulivyoiona, maandalizi kwako imekaaje?
Kwanza kwenye show ya Davido mimi nitawapongeza waandaaji kwa sababu kwanza wameweza kuwin kwenye upande wa promo marketing.
Yes. Yes.
Walitangaza vizuri sana show ya Davido na kila mtu akawa anajua kwamba Davido ana show Bongo. Yaani chuo cha kwanza mimi nitawapongeza sana waandaaji wa show. Hilo la kwanza kiukweli. Walijitahidi, nafikiri hata wewe ni shahidi.
Yes.
Show ya Davido ni miongoni mwa show ambazo zilikuwa na promo kubwa sana ukiangalia kwa Bongo.
Kubwa sana.
Kwa kwanza niwapongeze kwenye stage ya kwanza ya kufanya promo sababu inawasaidia hata wao kuuza ticket na vitu kama hivyo.
Yes.
Pili niwapongeze kwenye upande wa stage.
State.
Wow, stage ilikuwa world class bro. Yaani kiukweli kwa mtu wa haraka haraka akitazama stage ilikuwa ni ngumu kutambua kama hapa ni Bongo, Kawe.
Hapa ni Bongo, yes.
Sio tu Bongo, Kawe.
Yes. Hapa yes.
Unaelewa? So kiukweli stage hata ukiangalia namna speaker zilivyowekwa, taa zile zilivyofungwa, ka stage kenyewe kalivyokaa kamekaa unyama sana.
Yes.
Kwa kiukweli waandaaji kwenye hicho kitu mimi nawapongeza kiukweli. Ukija kwenye upande wa show, kwenye upande wa Davido, kiukweli mimi ni sio mnafiki na nimekuwa direct na nimekuwa mkweli. Haikuwa ya kutisha. Unajua kuna mtu anaweza kaja kufanya show, yani show ikawa ya kutisha, even ikawa talk of the town. Na ndio ukiangalia hata watu wengi hawajaposti show sana kutrendi. Inawezekana tukio la yule mwandishi kusukumwa ndio limekuwa kubwa kuliko kitu ambacho alikifanya Davido.
Yes, ikawa kubwa kuliko show.
Hata ukiangalia hata blog za Nigeria hawajalipa nafasi sana kwa sababu kwanza show yenyewe ilikuwa ya kawaida.
David. Yes.
So kiukweli mimi kwenye upande wa performance nisiwe mnafiki, performance ilikuwa ya kawaida kwa msanii kama Davido.
Kawaida.
Yeye tu alijua nitaperform ngoma hii, kitu ambacho kilibeba show ya Davido kuonekana kama kali na vibe na nini, kwa sababu mashabiki walikuwa na vibe sana. Unajua mashabiki Bongo show kama hizi haziji sana.
Yes.
Ukiondoa mara ya mwisho alikuja Shampo, alafu angalia wasanii gani wanakujaga wakubwa Bongo ni wachache.
Yes.
Unaelewa? Kwa maana yake watu pia walimisi kumuona Davido la kwanza, kumuona Davido. Pili, watu walikuwa wanataka kuona nyimbo zile favorite famous, nyimbo maarufu popular zile anaziperform na ameweza kuziperform.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona akiimba ngoma fulani watu wanashangilia.
Hype nayo.
Ngoma fulani akiimba kidogo kama watu wamepoa, kwa sababu so even nyimbo zake selective ya nyimbo pia aliwini Davido.
Yes.
Lakini ukija kwenye upande wa energy, spirit, passion ya kufanya show haikuwa kiivo kama akiendaga sehemu zingine huko duniani, unaoga anaruka.
Yes.
Davido anafanya show masaa mawili habadilisha hata nguo kaka.
Kawaida tu.
Kavaa nguo ile ile na wakati sehemu zingine unaona kashuka kaja na nguo nyingine.
Yes.
Ya, kwangu mimi show ilikuwa kawaida, lakini baadhi ya vitu tu vibeba show.
Kuna namna fulani watu wanahisi au wanasema pengine labda Davido show ya juzi ya Jumamosi alichukulia kawaida sana, ndio maana hata maandalizi yake yeye kama yeye binafsi kwenye mambo ya uvaaji na performance amefanya kawaida sana.
Siwezi kuamini. Unajua wenzetu huwa wanaamini sana kwenye standard na quality.
Yes.
Kwa sababu akifanya vibaya, atakayeambiwa kafanya show mbaya ni nani?
Yeye mwenyewe.
Imempunguzia yeye credibility.
Exactly. Yes.
Ushaelewa? So wale haikuwa show ambayo unajua sometimes show kuwa kali inachangia pia na wasanii ambao wanakusindikiza.
Yes.
Ndio vitu ambavyo vinaamsha. Ndio maana wasanii wengi wanaoandaa show utakuta anasindikizwa na msanii fulani.
Yes.
Yeye kaja kama one man, si ndio?
Yes.
So sitaki kuamini kwamba Davido alikuwa anataka afanye show ya kawaida.
Yes.
Sababu hata kama akivaa vibaya, watu hawatasema Davido alikuwa kavaa vibaya Tanzania. Watu watasema Davido ndo kavaa vibaya.
Yes.
Umeshaelewa? So mimi nimependa vazi lake. Kwamba watu wanaojua mambo ya fashion watanielewa. Hizo ni unique nguo ambazo huwezi kuzikuta popote.
Yes.
So ndio maana hata wao wanapendaga nguo za vile kwa sababu kila taifa akifika. Umeshaelewa? Sometimes wanajua, Bongo nikienda pale brand ya LV nitaipata kweli. Umeshaelewa?
Haiwezekani.
Anaona inawezekana ikawa shida. Wakamtafuta stylist ambaye anashona nguo ambazo ni pendwa kwa taifa husika, akashonewa. So kwenye mambo ya fashion alivaa, alipendeza kiukweli. Kwa mimi nimependa ile nguo kwa sababu ni unique.
Yes.
Ushaelewa? Lakini kwenye upande wa show kwamba akubali afanye show mbovu na wakati ile ipo kwenye orodha ya 5 tour.
Five tour, yes, ameiweka ndo ya kwanza pale.
Yes. Sasa blaza, wewe unahisi atakubali afanye show mbovu na wakati tayari imeandikwa pale Davido kashafanya show Tanzania na itakuwa ya namna gani, atatengeneza clip.
Haiwezekani.
Kwa kwangu mimi show alifanya show, na mimi ukiniambia labda Davido hakuwa kwenye vibe, Nitakwambia labda hakuwa kwenye mood nzuri. Ukiniambia labda show mbaya.
Yes.
Kwa sababu Davido juzi katoka kukosa Grammy na alikuwa anaiwaza kinoma.
Yes. Sana.
Ukiangalia post zake za Instagram ni kwamba msanii ambaye alikuwa anaitaka Grammy. Kwa hiyo inawezekana ile pia kilikuwa kinamnyong'onyesha.
Yes.
Na hata mtu mwingine alikuwa ananiuliza na nilikuwa namwambia mtu Davido ndo mara alikataa kuongea na waandishi wa habari. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua nini anaulizwa.
Yes.
Alafu akijibu kwa emotion inaleta picha mbaya kwenye biashara yake, kwenye nini, ushaelewa? Alafu wale wasanii wote karibu wanasimamiwa na Sony.
Yes.
Yeye na Tyler nafikiri wako under Sony kama sikosei.
Yes. Sony wote kabisa.
Ushaelewa?
Yes.
So maana yake tayari huyu yuko kwenye lebo ambao wewe upo. Ushaelewa? Utakapoongea vibaya unaharibu biashara ya kampuni ambayo inakudhamini.
Yes.
So naamini Davido kuna namna tu alikuwa na hayuko sawa. Mshaelewa? Na hata ukija akaja tu kafanya show kaondoka, sio kawaida yake.
Yes.
Angekuja Bongo angewatafuta wasanii na nini na nini. So kwangu mimi ndo nilichokiona hicho.
Kwenye upande wa mavazi, kama mavazi ya Davido ambavyo amevaa, zimetoka klipu ambazo zinaonyesha kwamba yale mavazi yameandaliwa hapa hapa Tanzania na vijana wetu kutoka hapa hapa Bongo. Shuka la Kimasai limetengenezwa kaptura, lakini ile t-shirt pamoja na shati zimeshonwa hapa hapa, nyuma imeandikwa tano na maadhi yale ya kama ya Kiswahili, yani ya Kiafrika, pamoja na uhuru na umoja imewekwa hapa kwenye t-shirt.
Yes, fire. Yes, yeah. Yes.
Pengine hii ina represent nini kwa wasanii wetu wa Bongo? Kwa sababu mara nyingi tunaona wasanii wetu wakienda nje wanakimbilia sana kuvaa brand na nguo ambazo zitakuwa kali sana tofauti na kurepresent culture yao.
No, sasa mimi nilichoamini kitu kimoja. Ili jukwaa ndo wanarudi pale. Davido asingekubali kufanya show ya kawaida. Kwanza Davido amekuja kwa plani moja, kutangaza tour yake.
Yes. Yes.
Unajua Davido hata kama asipofanya show Tanzania, niamini mimi, kuna Watanzania wengi sana wanafuatilia show za Davido. Hata mimi mwenyewe. Yaani Davido aende kufanya show hata Australia, tataka kujua show ilikuwaje.
Yes.
So tayari anajaribu ku create awareness na ku influence watu waendelee kufuatilia tour yake ambayo anaifanya kwenye mataifa mengine.
Mengine.
Ata create vipi awareness na kuinfluence watu? Kwanza anaiweka tano mgongoni. Mshaelewa?
Yes.
Kuweka tano mgongoni ni kwamba wewe ukisoma tano utataka kwenda kujua hii tano inamaanisha nini.
Tano ni nini? Yes.
Ukienda kuuliza wenzio na Google kwamba hii ni 5 tour, amemaanisha 5 tour, tayari utataka kujua 5 tour anafanya nini.
Yes.
Hilo la kwanza.
Yes.
La pili alikuwa ni kuwateka Watanzania kisaikolojia, kwamba nikiweka vitu vya Kitanzania tayari kuna love ya Watanzania.
Utaipata.
Na ukitaja miongoni mwa mataifa ambayo yana nguvu sana digital, Afrika, huwezi kuiondoa Tanzania brother.
Ni pamoja na Tanzania. Yes.
So tayari anajua ili niweze kuwateka Watanzania wanifuatilie nifanye nini? Lazima niwaguse kwenye vitu vyao wanavyovipenda.
Yes.
Miongoni mwa vitu wanavyovipenda ni nini? Mfano niweke uhuru na moja ya Tanzania, nitumie bendera ya Tanzania na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa tayari hata sisi, niamini mimi, katika asilimia 100 inawezekana asilimia 30 mpaka 40 tayari wameshaonyesha love kwa Davido. Kwa kile alichokifanya tu. Tayari washaonyesha, Davido kumbe anaipenda Tanzania.
Yes.
Tayari hata wewe kitu chako akikifanya utakichukulia kama mtu wako wa nyumbani.
Yes.
So hiyo ni akili tu ya kibiashara ambayo mimi naamini Davido alikuwa nayo na amewin.
Yes. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba stage ilibadilishwa na vitu kama hizo. Hata wewe pia niliona umejaribu kuiongelea. Pengine ni kipi hasa ambacho kilifanya stage ikabadilishwa labda na sound?
Issue sio tu kubadilishwa, nafikiri ni maboresho. Unajua wale wenzetu, kwa mfano ukija kwenye ma technical rider wao, watu wa technical, watu wa sound, watu wa nini, wanapoona kitu hakijakaa sawa kwa msanii wao, huwa wanatafuta kitu bora zaidi.
Yes.
Kwa tusitumie neno ilibadilishwa, tutumie neno tu iliboreshwa.
Iliboreshwa.
Umeshaelewa? Davido ni ndio maana kama nilivyosema, Davido show yake ni world class ambayo inafuatiliwa mpaka na unajua kwenye tour yake ambayo alifanya kwenye bara la Amerika, unajua ilikuwa imedhaminiwa na nini?
Wewe.
Imedhaminiwa na Sony.
Yes.
Kapewa mpaka basi la Sony. Umeshaelewa? Licha ya kwamba Davido alikuja kufanya show Tanzania, aliitwa na watu, lakini show yake ameunganisha kwenye tour yake ya 5 tour. So maana yake ni kwamba ana set standard ya kimataifa ambayo leo watu wakiwa Marekani, watu wakiwa Uingereza, Ufaransa, wakitaka kuiangalia show ya Davido ya Tanzania, hawatakiwi kuona utofauti kwamba hapa alikuwa Tanzania, Tanzania mbona local sound mbovu.
Yeah, yes.
Anatakiwa kuona the same standard ya sound, the same standard ya jukwaa.
Yes.
Na ndio maana unaona jukwaa lilikuwa kali, even sound iliboreshwa, kuna baadhi ya vitu vilifuatwa Kenya na nini, ushaelewa? So wale wanachotafuta ni ile standard yake ya world class ya show iendelee kufanya kazi popote anapokuwa.
Yes. Yes.
So maana yake ni kwamba watu walivyofika, watu wake waliona kuna vitu havijakaa sawa, waboresha. Ni vitu vya kawaida, sio vitu vya kushangaza sana kwenye kuboresha show, ni vitu vya kawaida.
Yes. Yeah.
Kwa maana yake ni kwamba Davido alikuwa anaitafuta standard yake ambayo anaitaka.
Anaitaka.
Yeah.
Ya, kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimetokea au kinaongelewa sana.
Diamond Platnumz huwa anamsupport Davido huko nje, alionekana hivyo amefanya hivyo Dubai, lakini pia Davido yeye alimsupport Diamond Platnumz kule Uingereza. Kuna watu wengi pengine hawajaelewa nini ambacho kimesababisha Diamond Platnumz asimsupport mwenzake wakati amekuja hapa hapa nyumbani. Licha tu ya kumsupport hawajaonekana pamoja, labda kwenye picha, labda wako sehemu nyingine tofauti na mazingira yale ya show. Pengine unaweza ukawafafanulia hapa Watanzania wakapata kuelewa zaidi.
Mimi na vitu viwili. Kwanza nimependa. Unajua inawezekana Diamond kaona hawa watu hawa si tunawaletea shobo sana. Unaelewa? Wakija kwetu yani lazima tujionyeshe, tujishobokeshe shobokeshe sana. Na wakati sisi tukienda kwao wanatukazia.
Wanatukazia, yes.
Juzi Jux alikuwa na show, Diamond pia alikuwepo kule, si ndio?
Alikuwepo pale, yeah.
Hujaona msanii wote wa Nigeria kaapia brother. Hata kwenda kumpokea, hata kumwalika, zaidi ya kumuona Diamond anasalimiana na Busta Rhymes clubs.
Yes.
Na wakati kwenye hiyo club inaonyesha ni kama Wizkid alikuwepo kwenye ile club, kwa sababu Wizkid pia alisalimiana na Busta kwenye the same clubs, ndio?
Yes. Yes.
Why hawajakutana na Diamond? So inawezekana wenzetu hawa msanii akienda kutoka nchi nyingine, hasa hasa kutoka bara la Afrika, huwa wanapunguzaga shobo kwamba wanaamini mfano ukikutana na Wizkid, kwa ukubwa wa Wizkid na influence yake, kama ulikuwa na show tayari uta create awareness, eh?
Yes.
Si ndio? The same ukikutana na Burna Boy au Davido, kama ulikuwa na show tayari una create awareness. Why Diamond yuko Nigeria? Watu watataka kufuatilia. So wao huwa wana mind their own business, upambane na hali yako. Ndio kwa kitu ambacho nilikiona kwa Diamond. Hiyo ni version ya kwanza kwamba Diamond hajataka kuleta show kwa sababu niamini mimi Diamond angetangaza yuko pale, uone si pangekuwepo.
Hata watu wangeongezeka.
Yes, so maana yake, si ndio? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni issue ya kibiashara ambayo mimi niliona pia Baba Levo kaguzia, lakini ndio kitu ambacho hata mimi nilikuwa nakiwaza. Diamond anafanya kazi na Serengeti, right?
Serengeti, yes.
Yeye kaletwa na Castle Lite.
Right.
Obviously makampuni ambayo yanakinzana kibiashara, si ndio?
Yes, na wanatengeneza kinywaji cha aina.
China moja. So maana yake ni kwamba Diamond angeenda pale huenda kaambiwa na Serengeti kwamba ukienda pale utabusti biashara ya watu na sisi ni wapinzani wetu.
Yes. Yes.
So umeelewa vizuri? So maana yake Diamond kaheshimu labda kampuni, na Baba Levo alieleza kwamba ameheshimu ile kampuni ambayo anafanya nayo kazi, hajataka kwenda kubusti, kuwapa promo, kufanya nini, umeelewa? So ka play smart. Yeah.
Sawa El Mando, tuzungumzie swala lingine, swala la promotion ambalo tayari umeshaligusia, lakini pia nimeona baadhi ya sehemu watu wakisema kwamba wasanii wetu wa Tanzania hawawezi kufanya kitu kama kile. Kwa nini watu wanahisi kwamba wasanii wetu wa kibongobongo hawawezi kujaza kama vile kwa viingilio vile na kuandaa promotion kubwa kama ile?
Kwanza ni ushawishi. La kwanza ushawishi.
Yes.
La pili ni quality ya muziki, kutoa hiti, kutoa ngoma kubwa ambazo za kwanza zinavutia watu.
Yes. Yes.
Ushawishi kwa namna gani? Value, thamani.
Yeah.
Wasanii wetu wanajishushaga value. Ni rahisi sana kuonana na msanii wa Bongo. Very easy.
Yeah.
Very easy brother.
Very
Nenda Sinza pale. Sitaki kumention kwa nani.
sana kidogo. Yes.
Nenda tu pale.
Yeah.
Brother, kukutana na msanii wa Bongo ni kama nakula chips tu. Kwamba chips anytime nikitaka naipata. Susha leo ndio wasanii wa Bongo. Very easy brother. Yaani mimi nikwambie kitu moja, mimi nakueleza ukweli. Mimi natokaga naenda kwenye mbanga zangu, kwenye harakati zangu. Yaani kwa siku naweza nikutana na wasanii 7.
Yes.
7. 5 kwa siku moja tu nikitoka nikamwona leo natoka. Nitakutana nao club su wapi? Sasa shabiki ambaye anakuona kila siku tayari kwake mvuto umekosekana.
Yes.
Yaani mtu ambaye anakuona daily mvuto una kwa sababu anakuona daily brother.
Shamzoea. Unakosekana.
Anakuona mnanunua wote chipsi. Anakuona chips anayenunua yeye na wewe unanunua hiyo hiyo.
Na ndo anakula.
Anaona mnanunua wote juisi anayenunua yeye na wewe unanunua the same.
Yes. Na unanunua hiyo.
Atakuona wapi wewe una thamani?
Inawezekana.
Unaelewa? Atakuona wapi? Yaani utamvutiaje? Utakuwa vipi na attract?
Yes.
Leo hujamwambia bwana nina show kiingilio 100,000. Ndio huyu muuni tunakula naye chips wote huyu.
Yeah.
Ah, mimi siwezi kwenda. Sasa wenzetu walichokifanya cha kwanza walichowini ni kuilinda thamani yao.
Thamani yao, yes.
Kumuona Davido ni nadra sana. Kwa sababu kwanza wao katika miaka labda miezi 8 wako nje.
Yes.
Juzi wakati Asake anatoka Nairobi enda Nigeria, wanakwambia Asake baada ya mwaka mzima ndo kafika Nigeria, kakanyaga kwao. Mshaelewa? Yule msanii hata akiandaa show brother, utaenda kumuona tu.
Yes, kwa sababu
Wasanii wetu wanajiita wasanii wa kimataifa, hawafanyi matukio ya kimataifa. Mshaelewa? So wasanii wetu wana ushawishi, hilo tukubali tukatae. Show ambaye kaifanya Davido, hata Diamond anaifanya tena, anaweza kaifanya kwa ubora mkubwa. Anaifanya Alikiba. Alikiba anaweza akakupigia live pale brother, ukaziba masikio. Lakini amini mimi, kwa kiingilio ambacho Davido alialika juzi, msanii wa Bongo yupo, wasanii wataingia. Wasanii wa Bongo viingilio ni 10,000, 50,000, sio? Still watu wana struggle.
Yes.
Diamond anaandaa show ya kiingilio 50,000, anaenda hotelini, sehemu ndogo tu ya hotel, kiwanja cha Ramada, sio hoteli gani? Kwa sababu gani? Ana uhakika watu kuja. Lakini sio, yeye mwenyewe hajiamini.
Yes.
Kwa sababu gani? Thamani, value imepungua kwa sababu gani?
Yes.
Wasanii wetu very cheap kuonana naye brother.
Yes.
So kwanza watu walioenda pale walitaka kumuona Davido, hilo la kwanza, kwa sababu ngumu kumuona. Vuta picha, amepiga picha na Davido.
Inakuwa noma sana.
Sio?
Yes.
Of course Tanzania kuna wasanii wanajitahidi kama Diamond. Ndio maana leo Diamond, yes, wanajitahidi sana, tusiongee kwa ubaya.
Wanajitahidi kujificha.
Diamond anajitahidi sana. Na ndio maana hata leo ukipiga picha na Diamond brother, kesho na kwa bwana kupiga picha na Diamond, tayari Diamond ana thamani yake, huwa anajificha, anafanya nini? Umeshaelewa? So maanangu ni kwamba kuna kitu wasanii wa Bongo lazima wajifunze kutengeneza thamani yao, kuilinda thamani yao, kutokuonekana chipu.
Yes.
Msanii anaenda klabu, anashikishwa mic na anaimba. Sasa ule shabiki utamshawishi vipi akaangalia show yako ya milioni ya elfu 100,000?
Sehemu yoyote. Yes.
Na wakati akakuona umeperform club jana usiku. Ushaelewa? So ni rahisi sana kumshikisha mic na kaenda hewani brother.
Kwa hiyo wanashindwa kulinda thamani yao.
Wanashindwa kuilinda thamani yao, ndio kitu ambacho kinawafanya washindwe kupata umati kama ule na pia kiingilio.
Yes. Kwa viingilio vile.
So umeelewa ndugu yangu? Hiyo ndio point ambayo mimi naweza nikasema brother.
Yes. Sawa Elmando, ni sababu ya kukosa Grammy peke yake ndio ilimfanya Davido asikubali kuongea na waandishi wa habari anapotua Tanzania, au kuna sababu nyingine? Na kama sababu ni hiyo, je, waandishi wetu hawakupewa taarifa kwamba Davido hataongea?
No, siwezi kusema issue ni hiyo. Kwa sababu hata Davido kwenye tour zake wewe umemwona wapi anafanya interview? Wewe follow zile tour za Davido za Five Tour. Umemwona wapi anafanya interview? Wapi?
Yes.
Why? So ushaelewa? Kwa wao wana ile kutokuondoa exclusivity.
Exclusive.
Exclusivity kwamba issue ya Grammy nimeshindwa ila nimezungumzia Bongo. Wanapenda kulinda hiyo exclusivity. Yaani kila siku muone wa thamani. Unajua msanii ambaye anaongea daily, hata thamani yako unaona hujawahi kupata nafasi ya kufanya interview na msanii ukasema au niliongea naye mwezi uliopita tu nitamuuliza nini?
Yes.
Ushaelewa? Kwa sababu daily anazungumza, lakini wenzetu ngumu kumuona anazungumza, na ndio maana still wanaendelea kuwa na thamani na wanaendelea kuwa attractive kwenye media, wanaendelea kuwa attractive kwa mashabiki, kwa sababu wewe kama shabiki unatamani Davido azungumzie kwa nini kakosa tuzo.
Yes.
Ushaelewa? Unatamani kumuona lakini hataki. Sio, umeelewa vizuri?
Yes, na inakuwa kweli exclusive kwa mara ya kwanza.
Akija kuzungumza brother ni breaking. Ushaelewa?
Breaking.
So wale wenzetu wanajua namna ya kulinda thamani zao. Lakini wasanii wetu brother, ukikutana mtu wa barabara, wewe na fulani vipi? Yule muuni tu. Tayari, so tayari ukiwa na interview kubwa nani utamvutia?
Yes.
Kila siku unafanya ma interview. So katika kitu nisiseme tu ilikuwa Grammy, nizungumzie tu exclusive kwamba wenzetu wanajua kulinda kile walichonacho, kukipa thamani na kukitengenezea thamani zaidi.
Elmando, huwa unakuwa kwenye wakati gani unapokutana na changamoto ya kwamba mtu anakusema vibaya au ana comment vibaya kwenye page yako au kwenye kazi zako?
Hamna wala hata isumbuiagi brother.
Lakini ilikuwa inasumbua.
Zamani ilitiaga wasiwasi lakini ilikuwa ni kidogo sana kwa sababu hata kitu ambacho nilikuwa nakifanya nilikuwa naamini itakuja kuwa vile. Kwa kama unafanya kitu alafu naamini watu wata react negative, kwa obviously haiwezi kukushtua sana.
Haiwezi kushtua.
Yeah.
Yeah, nimekuuliza hivi kwa sababu nimeona umeshare post fulani hivi, Baraka Da Prince amekutukana pale. Haujapata nafasi ya kuongea naye kwa sababu umesema akiendelea utamshtaki.
No. Eh?
Umesema pale kwamba
Mimi
mashetani yako akikupanda. Yes.
siwezi kushtaki.
Yeah.
Hamna, wala hata siwezi kumtaka. Mimi Baraka ni mwanangu unajua. Yaani kitu ambacho nyie hamjui.
Yes.
Baraka ni mshikaji wangu. So sometimes mnamuelewa msanii. Sometimes unamuelewa. Unajua hata mimi kama nilivyosema sometimes sipendi kujibu watu na nasikia hata ni kitukano. Lakini hata sometimes mtu anataka kutukana ikakuuma. Sema muuni kanitukana vibaya mwanangu.
Yes.
Nimjibu nini? Sometimes unaandika mpaka comment umjibu, bali unaona acha niifute tu, sitaki hata ikae pale. So hata mimi namuelewa sometimes inamuumiza. Kila mtu ana namna ya kupokea vitu vyake. Kwa mimi namuelewa Baraka wala sina shida naye. Umeshaelewa? Namuelewa kabisa. Ila uzuri tu ni kwamba ni clip, mimi sikuzungumza, ni kitu ambacho alizungumza yeye. Sasa mimi naumia nini?
Yes, na hicho kitu kimeshangaza sana kwamba wewe kuongea chochote pale.
Sasa mimi naumia.
Kwa nini akutukane?
Hey, yeah. Sasa ndio mimi niumize. Sasa itakuumiza hata wewe.
Yes.
So mimi sijaongea chochote brother. Nimechukua kile ambacho wewe umezungumza.
Umezungumza.
Sasa mimi inaniumiza nini? Go, ndio maana hajanisumbua na wala hawezi kunisumbua.
Lakini kuna namna fulani pengine labda alicomment vile kwa kuona kwamba umechukua ile clip afu kuna maneno pale umeandika na jinsi unavyo react ni kama unamkosoa fulani hivi kwamba
Kwa sababu aliongea, alizungumza kwamba wale wanashiriki ushirikina. Brother, tukitaka kuanza kustaa wasanii, nani ashiriki ushirikina? Sio? Kingine ambacho mimi ni kusema, unajua Alikiba, sizungumzii udini na sitaki mambo ya udini.
Yes.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakipinga pale. Sisi Wakristo hatuamini kwenye ushirikina, ila wao wanaamini kwenye ushirikina. Akina nani? Akina Alikiba, yani Waislamu ndio wanaamini kwenye ushirikina.
Waislamu, yes.
So vitu ambavyo vya kawaida watu wanaosha kushangaa, Baraka sema wewe na familia yako.
Ukisema sisi, kwa unataka kuniambia Wakristo wengi hawana ushirikina, wafanye ushirikina?
Ayo, wanafanya.
Si ndio? Yeye akasema sisi Wakristo. Ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa na posti. Alafu ametoa sababu. Mimi nikasema bwana, tupe sababu moja. Vitu vingine tuma hizi mbaya. Tuma za ushirikina, mtu akwambia bwana nipe ushahidi nilienda kukuloga wapi, utatoa ushahidi gani?
Yes, inakuwa
Sio unaelewa? Vitu vingine tu kujiepusha tu na vitu. Mimi nizungumzie hivyo. Alafu kingine source ungetaja nyingi tu, mara 180 180 mimi nakumbuka ilikuwa zamani. Mara nilicomment kwa Diamond, mara familia yao wananiona mimi namloga Alikiba. Ah blaza.
Ni vitu kama tunaweza kusema alikuwa anaungaunga hivi.
Ndio kitu ambacho mimi niliposti tu, lakini sio nimeposti kwa ubaya. Wala ni vile kuungaunga na nikasema hii clip iko very interesting eh.
Yes.
Baraka kaongea hivi vitu, ngoja niiweke. Hivyo tu, wala sio kwamba niliposti kwa ubaya, kumcrush, kumfanyaje, no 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 no. Yeye tu ndo kaichukua negative na wakati yeye ndio alizungumza. Yaani clip ni ya kwake. Mimi nimekaa nimetulia brother.
Yes.
Nimeangalia tu. So ndio maana nimeshangaa hata mimi, ndio maana yeah.
Pengine kama ni mwanao labda ungepata nafasi ya kuongea naye kwamba sio kweli.
Tamtafuta Baraka. Baraka nitamtafuta kwanza, namba yake ninayo. Mimi mwanangu, yani nitamtafuta kiukweli.
Yes.
Baraka. Ngoja.
Kwa sababu pia Baraka anaone.
Sio the Prince. Sio na ndugu yangu. Hii si anitumia link. Sisi hapa.
Yes.
Sisi za nyimbo. Sisi za nyimbo.
Na ni nyingi.
Hii kanitumia hii ya mwisho.
Hiyo ndio ya AI hiyo.
Yes. Nikatoka yes ya.
Yes.
Sasa brother, sasa mimi sinaona mwanangu.
Yeah.
Sasa mimi nitaumia nini? Mwanangu nitakupigia simu akishapunguza hasira. Unajua sasa hivi ame hasira na alafu unajua kitu kingine, watu wengine inawezekana wanampush na nini na nini na nini.
Yes.
Wa udogo, huyu anajikuta sana. Unajua hata anaambiwa anatafuta umaarufu.
Au pengine alihisi labda akicomment vile wewe ukimuongelea pengine unampeleka.
Hamna, no siwezi. Mimi nikwambie kitu moja mwanangu. Mimi siwezi kumpeleka Baraka. Baraka ni msanii mkubwa.
Yes.
Tukubali tukatae. Brand yake kubwa. So vitu vingine ya, nisiongee tu kwa ajili ya kujina nini nini. Siwezi kusema eti mimi nimpeleke Baraka mjini. Baraka ana brand kubwa brother. Ushaelewa? Labda tu kwa sasa hivi tu afanye vizuri.
Yes.
Lakini Baraka ni msanii mkubwa bro. Tusitake kumdogosha. Ni msanii mkubwa, heshima yake ipo kwenye kiwanda. Siwezi kusema eti mimi mkubwa kuliko Baraka, no, sio uongo. Mimi nitakuwa mnafiki. Baraka ni msanii mkubwa, tuseme tu labda sasa hivi tu hafanyi vizuri, lakini ni akipata ngoma ambayo iko vizuri, akirudi kwenye standard yake, bonge moja la msanii brother. Yaani kabisa hiyo tukubali tukatae.
Yes.
Yeah.
Tumalize na hili El Mando. Show ya Bad Bunny ya Super Bowl halftime ni mbaya kiasi ambacho Donald Trump alivyo comment.
No. Hiyo sio kweli. Hiyo mimi napinga kabisa.
Maoni yako ni
Unajua kitu ambacho kimejaribu kuonyesha watu waone show ya Bad Bunny mbovu.
Yeah.
Watu wanajaribu kuicompare na Kendrick Lamar ya msimu uliopita.
Yes, ndio kwa kiasi kikubwa, yes.
Wana compare na wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ukiwa una compare na Kendrick Lamar show ya Bad Bunny ya hii, kumbuka Kendrick Lamar anaingia kwenye show ya Super Bowl, ana beef na Drake, atoa ngoma ambayo inamdiss Drake. Kwa tayari ile ngoma watu walikuwa sio ilikuwa ndio ilikuwa anafanya vizuri, ndio ikapata nafasi ya kwenda kuperform Super Bowl.
Na ilikuwa imeshafanya vizuri sana. Ilikuwa inafanya vizuri.
Kwa cha pili pia kwenye show yake akawaita wale watu ambao walikuwa wa karibu kama Bastard, kamuita producer yule Bastard mwishoni, kama uliona ule alikuwa producer akafanya kazi na Drake.
Yeah. Na Drake, yes.
Kingine pia Serena Williams cheza ile nani tennis, anahusishwa kuwa alikuwa na mahusiano na Drake.
Yes, kwenye mpira. Yeah, tennis. Na Drake.
So manake kuwaleta watu wa karibu wa Drake ni kuja kuonyesha jamii mpaka watu wako wa karibu wamekusaliti. Tayari imetengeneza awareness, yani imetengeneza attention, watu wataiongelea, si ndio? So manake ngoma ile ya mwisho ya Not Like Us ilikuwa ni na kivuto kwa sababu ilimdisi Drake, then hata watu waliopeleka kwenye stage walikuwa wamelikuwa, ndio maana ilikuwa na iko inasisimua sana kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho kina bifu linawaka moto.
Yeah. Drake moja kwa Yeah, ndio ilikuwa moto.
So mimi nimeangalia show ya Bad Bunny, of course kafanya show nzuri, classic vizuri tu. Mshaelewa? Yeah, so ukisema labda mbovu kiasi gani, labda tu watu wanataka haija trend, yani sio kama ya Kendrick Lamar. Usilinganishe na Kendrick Lamar. So umeshaelewa Kendrick Lamar ilikuwa ni kwa sababu ya bifu lilimbeba onyesho. Sisemi kwamba alifanya show mbovu, alifanya show kali, lakini tukubali tukatae.
Yes.
Kitu ambacho kiliongeza pia influence ya ile show ni bifu lake na Drake.
Beef lake na Drake.
Yeah.
Yes. Lakini kwenye upande mwingine yes, na yuko na pia.
Alafu ile ni Marekani pia. Tumeona Drake.
Yes.
Drake ni Canada. Huyu Puerto Rico, huyu nani Bad Bunny.
Puerto Rico. Yes.
Alafu ile ni Marekani. Alafu sasa sio tu Marekani, ni Marekani pendwa. Sio tu Marekani pendwa, yuko chini ya mamafia, magodfather wa game ya Marekani.
Yes.
Yuko amesimamiwa na Dr.
Wa Marekani.
Dre, si ndio? Na alikuwepo kwenye show.
Yeah.
Then hii issue Dr. Dre na Jay-Z unaona ukaribu wao eh?
Yes.
Then hii issue wanakwambia kwenye Super Bowl ni kama Jay-Z pia na namna yake ya kushiriki kwenye kuandaa wasanii wanaenda kuperform. Kwa hiyo ukiangalia alipewa airtime kiasi gani? Kwa sababu ni mtoto wa magodfather. Ushaelewa?
Yes.
Alafu wewe unatoka Canada brother. Wewe unatoka si Puerto Rico, nani anakupa nafasi?
Puerto Rico. Yes.
Ushaelewa? So ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa mmembeba K-Dot.
Kuna namna tunaweza tukasema kwamba kwenye upande wa setup alifaulu sana Bad Bunny kwenye setup ile aliyofanya, yes.
Nani? Umeona setup yake ile? Ile setup umeona?
Lakini kitu kingine tunaweza tukasema kilichomfelisha ni lugha anayotumia kwenye muziki wake.
Amna mshikaji. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Ngoja nikwambie kitu moja. Wasanii ambao wanaimba sana Kilatini huwa wanafanya vizuri sana kwenye mataifa ya Amerika yanayozungumza Kilatini au Ulaya yanayozungumza Kispain kama Ureno na Spain. Unajua Kiingereza ni lugha ya market ya biashara. Ndio maana sisi tunaambia kwa wasanii, ukiimba wimbo wako Kiingereza, umeimba kwenye biashara ya lugha ya biashara.
Yes.
Ni rahisi sana watu kufuatilia. Kwa hiyo ukiangalia hata Bad Bunny, inawezekana hata Afrika huko watu wafuatilia sana kutokana na aina ya lugha anayoimba.
Lugha, yes.
Umeshaelewa vizuri? So hata show yake akifanya, kwanza watu watagugo Bad Bunny ni nani? Umeshaelewa? Lakini Kendrick Lamar ni rahisi. Hata ngoma zake anavyofanya, anaimba Kiingereza, watu wanaelewa wengi. Ushaelewa? So moja ya kitu pia ambacho inawezekana kimemkosi pia, aina ya nyimbo zake haziko popular sana kama za Kendrick Lamar. Umeshaelewa? Ile ni msanii ambaye ana standard nzuri, ni msanii mkali kiukweli. Mimi katika mtu kufanya show mbovu siamini, kwa sababu wale wenzetu wana timu kubwa sana ambayo inaandaa shows. Hata wao Super Bowl hawawezi kukubali uende na stage ya ajabu ajabu.
Yes.
So umeelewa vizuri? So hiyo ni kitu ambacho mimi nakiamini.
Sawa El Mando, mimi nashukuru kwa time yako mzee wangu.
Shukran sana my brother, all the best my brother.